Serikali imesitisha utoaji wa huduma ya tiba ya asili inayotolewa na mchungaji mstaafu Ambilikile Masapila katika kijiji cha Sumunga wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha ili kufanya utafiti wa hali ya usalama wa dawa hiyo na kuangalia kama taratibu za kanuni za huduma hiyo zimefuatwa. Mwanahabari wetu Ahmed Segule anaripoti zaidi.
Dr. Haji Mponda wakati anazungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, na kuongeza kuwa kutokana na taarifa ambazo amepewa, hali ya usafi wa eneo hilo ikiwemo maji ambayo yanatumika kupewa wagonjwa sio salama.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, sisi tumetuma wale watu waje waone hali ya usafi pale, maana kama watu wanakwenda mpaka 6,000 kwenye kijiji kimoja, hawa watu vyoo, hali ya vyoo ikoje, maji ya kunywa na chakula, ili kwamba tuone mazingira yale, kuanza kutayarisha pengine ili kuzuia magonjwa ya mlipuko kama magonjwa ya kuhara, kipindupindu na kadhalika. Baada hapo ile dawa tusiporidhika na usalama wake, ambapo kuna utaratibu wao wakati wa usajili, hata yeye alitakiwa ile dawa aisajili kwanza kabla hajawapa wagonjwa wake.
Dawa hiyo inatokana na maombi pamoja na mti mga ambao unapatikana katika viunga vya milima ya Sonyo, ambapo dozi yake ni kikombe kimoja hapo hapo inapotolewa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.